Moja kwa moja kwenye kilimo ni kwamba wakati msimu wa upanzi unakaribia, wakulima katika eneo la Mlima Kenya wamehimizwa kuchukua hatua muhimu kuhakikisha mavuno bora. Kampuni ya Kenya Seed inashauri kunradhi wakulima kutafuta ushauri kutoka kwa wataalamu wa mbegu ili kuhakikisha wanapanda aina zinazofaa ambazo zinakidhi hali ya kiikolojia ya maeneo yao. Na kama anavyoarifu Brenda Nyongesa, hatua hii inalenga kuongeza mavuno na kufikia utoshelevu wa chakula nchini.
Wakulima katika eneo la Mlima Kenya wanapojiandaa kwa msimu wa upanzi ujao, kuna wito wa dharura kutoka kwa wataalamu wa kilimo kutafuta ushauri na saha juu ya kuchagua mbegu sahihi. Katika maonyesho ya kilimo mwaka huu yaliyofanyika katika uwanja wa Karatina, kaunti ya Nyeri, mwenyekiti wa kampuni ya Kenya Seed Purity Ngirici alisisitiza umuhimu wa kutumia mbegu zilizoidhinishwa ambazo zimeundwa mahususi kwa maeneo tofauti ya kiikolojia.
Kujua mbegu ambayo inafaa katika ile area ambayo uko. I want to make sure ile mbegu inaitwa H hybrid 6213 ifike hapa Karatina, ifike Nyeri na ifike mpaka Meru na ifike all parts of Mount Kenya so that sisi tukue na mavuno ambayo iko na maana.
Ngirici alieleza kuwa kampuni imeanzisha aina mpya za mbegu kama vile aina ya mahindi ya H6213 ambayo inafaa sana kwa eneo hili. Aliwaonya wakulima kwamba mara nyingi wanakutana na changamoto za mavuno duni kutokana na kupanda mbegu zisizolingana na hali za eneo lao.
Sisi wakulima tuendee zile mbegu ambazo ni mbegu safi, mbegu ambazo zimefanyiwa utafiti, mbegu ambazo zimepewa clean bill of health na KEPHIS na kila mahali, ambazo zinaitwa certified seed na ambazo kila stakeholder ambaye anafanya utafiti ama anafanya kutoa mbegu wote wameshikana na tumesema we will make sure that Kenya itakuwa food secure.
Ili kukabiliana na hili, kampuni hiyo pamoja na wadau wengine itaendelea kuandaa siku za shamba na vipindi vya elimu ili kuhakikisha wakulima wanapata taarifa sahihi. Ngirici pia aliwaonya wakulima wasije wakatapeliwa na watu wanaouza mbegu bandia na aliwasihi kuhakikisha wanathibitisha uhalisi wa mbegu wanazonunua.
Kila expo ambayo itakuwa, mimi nasema nimeshukuru sana. I will make sure I am in each and every expo ambayo itakuwa, ndio pia mimi niweze kuwa mkulima bora na niweze kuwa mkulima shujaa ambaye anajijua, anajielewa. Hii leo ilikuwa a chance ya wakulima kujielewa na kuelewa mambo ya ukulima, kukuza nchi yetu, sababu nchi yetu is everything.
Wakati mvua za Oktoba zinapokaribia, ujumbe ni wazi. Upangaji mzuri na matumizi ya mbegu sahihi ni muhimu kwa msimu wa upanzi wenye mafanikio na mavuno bora na toshelevu. Brenda Nyongesa, Runinga ya KU.